Bwana, kama ndo mara ya kwanza unaungana nasi basi karibu sana, ungana nami tena kwa mara nyingine ambako tayari nipo hapa katika kufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo, lakini kubwa zaidi tuko hapa nyumbani katika kufahamishana kimichezo yaliyojiri kitaifa, na kama tayari umesubscribe basi nikwambie endelea kuwa nasi, lakini bado pia nikukaribisha kisha na subscribe channel yetu ya Dream Online TV kupitia Dream Sports, ambako tumekuwa tukikuletea taarifa za kimichezo kwa siku za hivi karibuni kwa kasi ya hali ya juu. Naamini pia umeanza kuzipokea taarifa hizi kila wakati zinapojiri, na nipo tayari pia kukujuza kuhusiana na yale ambayo upo tayari pia kuyafahamu. Sasa ninayo taarifa kuhusiana na kile ambacho amekifanya Meddie Kagere, namzungumzia MK14, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba aliyetokea Gor Mahia nchini Kenya, akisajiliwa msimu wa 2018 na 19 akifanya vizuri sana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia akibuka mfungaji bora msimu wa 2018 na 19 wa magoli 23 ya ligi kuu Tanzania bara, na kibuka na kiatu cha mfungaji bora kwa maana kwamba Golden Boot. Lakini msimu huu mpaka sasa Simba imecheza michezo 7 ikiwa imeshafungwa mchezo mmoja dhidi ya Mwadui kule Shinyanga kunako dimba la Kambarage, ambako mpaka sasa kwenye michezo hiyo tayari Kagere amefunga idadi ya magoli 7, wastani wa goli moja kila mchezo licha ya kutokufunga kwenye mchezo wa Mwadui. Sasa kwenye taarifa hii ni kwamba katika mechi 7 ambazo amecheza Simba imeshavuna mabao 12 huku striker wake wa kimataifa Meddie Kagere MK14 akifunga mabao 7 kama nilivyokujuza awali. Lakini wakati Simba ikiwa na idadi hiyo ya mabao, watani wake wa jadi nazungumzia Young Africans wamefunga matano katika mechi 4 za ligi kuu walizocheza, idadi ambayo inafikiwa na Kagere baada ya kucheza mechi 3 za ligi hiyo. Simba ilifikisha idadi ya mechi 4 kama Young Africans. Sasa tayari Kagere alikuwa ameshafunga mabao 6 ambao yamewazidi washambuliaji wote wa Young Africans. Hadi sasa washambuliaji wa Young Africans aliyeongoza ni David Molinga mwenye mabao mawili, huku Sadney Kobi na Abdulaziz Makame na Mrisho Halfan Ngasa kila mmoja amefunga bao moja hadi sasa. Kagere ni mfungaji bora wa msimu uliopita. Kwa sasa anafuatiwa kwa karibu sana na mshambuliaji wanne waliofunga mabao manne kila mmoja, ambaye ni mshambuliaji mwenzake, namzungumzia Miraji Athumani Sheva na pamoja na Peter Mapunda wa Mbeya City, Paul Nonga wa Lipuli pamoja na Gerard Mdamu wa Mwadui, ambao kila mmoja amefunga mabao manne. Kagere alifunga mabao mawili dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo ambao Simba iliibuka na ushindi wa goli 3-1, ambao kwa ni mchezo wa awali kabisa, lakini alifunga bao moja na mabingwa hao watetezi walipocheza na Mtibwa Sugar na kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Pia alifunga bao moja wakati Simba wakifunga Biashara United mabao 2-0, lakini pia akafunga mabao mawili vijana hao wa Msimbazi walipoitandika Kagera Sugar pale katika dimba la Kaitaba magoli 3-0, akivunja rekodi ya msimu uliopita 2018 na 19 ambako Simba pia waliibuka mabingwa. Mpaka sasa kuna mabingwa watetezi. Kwa utetezi wao huo tayari wanaendelea pia kuiongoza ligi licha ya kufungwa na Mwadui goli moja kunako dimba la Kambarage kule Shinyanga baada ya kwenda kutoka kwenye mchezo dhidi ya Singida United. Na baada ya hapo walikutana na kipigo cha goli moja na leo wamerejea jijini Dar es Salaam, wako jijini Dar es Salaam na mazoezi yanaendelea kwa ajili ya kujipanga na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons wa jela jela hawa ambao watakutana nao katika kukipiga na mwendelezo wa ligi, na kwa ni mchezo wa 8, na kama watafanikiwa kupata matokeo basi huenda wakaendeleza rekodi yao ya kuendelea kusalia pale kileleni ambako na pointi 18 baada ya kucheza michezo 7 na kupoteza mmoja, kitu ambacho pia wanafuatiwa na Kagera Sugar wenye pointi 16, na kama wakifanya masiara basi huenda wakakutwa na kile ambacho hawatokitamani, kwa maana kwamba kushushwa pale kileleni ambako wamepashikilia tangu ligi ilipoanza na kucheza mchezo wao wa kwanza. Bao la 7 la Kagere alilifunga dhidi ya Azam Football Club, Simba ikishinda bao 1-0 kabla ya kudhibitiwa kwa katika mechi mbili za karibuni hivi ambao ilikuwa ni Singida, ambako Miraji Athumani alipatia timu hiyo bao pekee la dakika ya 42 kwenye mchezo huu uliochezwa kunako dimba la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, akionekana miongoni mwa wachezaji waliokuwa na msaada sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi baada ya Meddie Kagere kudhibitiwa na safu ya ulinzi ya Singida ambayo inaonekana timu hiyo ina safu ya ulinzi nzuri, viungo wazuri, lakini imekosa ushambuliaji katika baadhi ya michezo. Tukiangalia mchezo waliocheza dhidi ya JKT Tanzania baada ya kufunga goli 2-1, walionekana kupata nafasi nyingi, lakini hakuna aliyekuwa na uwezo wa kuweza kumalizia, na wenyewe wakidai kwamba dirisha dogo la usajili huenda likawa ni mwanya mzuri kwao kutengeneza safu yao ya ushambuliaji. Bao pekee ambalo alifunga Miraji Athumani kunako mchezo huo, lakini pia wamepoteza mechi yao ya kwanza ya ligi Dhidi ya Mwadui kutokea kule Shinyanga kwenye dimba la Kambarage kama nilivyokujuza. Lakini katika mechi zake nne Yanga ilianza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting, ambako ilikuwa ni katika mchezo wa awali kabisa wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini ikapata sare mbele ya Polisi Tanzania kabla ya kushinda 1-0 dhidi ya Coastal Union, na ushindi mwingine kama huo ilipocheza na Mbao, ambako ndio ulikuwa mchezo wao wa mwisho kabla ya kuelekea kunako mchezo wa kombe la shirikisho ambalo pia walifungwa na Pyramids wakiwa nyumbani kunako dimba la CCM Kirumba, na baada ya hapo wako tayari kule Misri katika kuhakikisha kwamba wanarudiana na Pyramids, ambako Pyramids watakuwa ni wenyeji wa mchezo huu wakihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo idadi ya magoli ya Meddie Kagere akiwa na magoli 7 mpaka sasa, lakini magoli ambayo Young Africans wanao ni 4, kwa maana kwamba safu yao ya mechi 4 waliocheza na magoli 5 tu kwenye mechi zao zote walizocheza, huku mchezaji mmoja wa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Meddie Kagere akiwa na magoli 7, kwa maana kwamba amewazidi washambuliaji wote wa timu ya Wanajangwani ambao wamiliki ni wananchi, wawekezaji ni wananchi, wenyewe ndio nguvu yao wenyewe wanaitumia, na wameelekea sasa Misri na shughuli pale itakuwa si ya kitoto katika kuhakikisha kwamba wanapata zaidi ya magoli 2 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kunako kombe la shirikisho. Kama watafanikiwa kufanya hivyo, basi huenda ikawa ni klabu nyingine kutoka nchini Tanzania ambayo imefanya mapinduzi baada ya kufungwa kunako dimba lao la nyumbani wakiwa CCM Kirumba, wakidai kwamba mambo machache yaliyotokea, makosa hapa na pale ndio yaliyosababisha mwalimu wao, anamzungumzia kocha Mwinyi Zahera, naye amesafiri na timu moja kwa moja ambako alikuwa ametangulia ni Mwakalebela ambaye alitangulia Misri katika kuandaa mazingira ya kuipokea timu hiyo ambayo sasa itakutana na Pyramids wakiwa nyuma kwa mabao 2-1 aliyopata hapa nyumbani kwetu Tanzania kunako dimba la CCM Kirumba kule Mwanza. Licha ya Meddie Kagere kushindwa kufunga katika mechi mbili mfululizo dhidi ya Singida na dhidi ya Mwadui, bado anaongoza kwa ufungaji akiwa na magoli 7. Hakikisha una subscribe channel yetu. Baada ya hapo pia bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama na sahihi ya pokeaji wa taarifa zetu hizi mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni bila kikwazo cha aina yoyote. Mimi naitwa Kevin Nova, hakikisha pia unacho maoni yako kuhusiana na taarifa hii na mimi nitayasoma tu pale ambako wakati utakuwa ni rafiki kwa upande huu. Asante na uwe na wakati mwema.